Kingine tumekipata. Watu wa Mungu, wanakwaya na praise team. Hivi ni vikundi. Kwa kama vikundi, Mungu ametuweka kufanya kazi ya pamoja. Na maana sisi tunatoa tu ushauri na usia kwa vikundi. Mimi maisha haya nimeyaishi nayozungumza ya kwaya na praise team. Na hata sasa hivi bado niko na kwaya, bado niko na praise team, bado ninaimba kwenye kwaya. Na nimeishi katika maisha yangu yote. Nimeanza kuimba nikiwa darasa la 7. Pengine nimeanza kuimba kidogo kuliko hapa. Hasa kwa sababu kwa sekondari. Sekondari form ngapi huko? Form 4. Sasa mimi nimeanza darasa la 7 kuimba na kupiga bass. Kwa sasa natoa ushauri kwa waimbaji na wale ambao wanaingia kwenye huduma hii kama vijana wadogo wa shuleni, watu wa kati na watu wazima. Tufahamu kwamba shughuli hii ya kwaya na praise team ni shughuli ya pamoja. Pamoja. Kwa maisha katika kwaya na praise team ni maisha ya pamoja. Hilo ni jambo la kwanza. Ufahamu unaingia kwenye kwaya na praise team, fahamu kwamba ni unapoingia kwenye praise team na kwaya ni maisha ya pamoja. Kwa hiyo jifunze kuishi maisha ya ushirika. Matendo 2, kasome Matendo 2 kuanzia mstari wa 39 mpaka 45, uone maisha ya ushirika. Maisha ya ushirika. Usipoweza kuishi maisha ya ushirika, basi huwezi kuwa mwanakwaya, huwezi kuwa mwana praise team, na utasumbua na hautafaa. Kwa jambo la muhimu la kwanza, jifunze kuishi maisha ya ushirika. Ondoa tofauti zako. Na unapoingia kwenye kwaya na praise team, fahamu tumekutana watu tofauti, makabila tofauti, tabia tofauti, malezi tofauti. Sasa pale tunaunganishwa na nini? Na ushirika. Kuna kitu kinaitwa katika elimu ya Biblia koinonia. Koinonia maana yake ushirika wa kimungu ambao unatuweka pamoja na kupitia Roho Mtakatifu. Sasa ukiwa na ushirika ule pamoja ambao tunaunganishwa na Roho Mtakatifu, utaacha kuwa Mnyakyusa, utaacha kuwa Mchaga, utaacha kuwa Mngoni, utakuwa mwana praise team. Utaacha zile tofauti zako zile, yale makando kando, utaweza kuishi moja. Ukishindwa maisha ya ushirika, utasumbua kwaya, utasumbua praise team, utatusumbua sana. Ombe Mungu akusaidie. Jambo la pili, commitment. Maisha ya kwaya na praise team yanahitaji kujitoa na kujituma. Neno zuri commitment kwenye Kiswahili kizuri, yaani ni kama kujidhabihu, ni sacrifice. Commitment ni issue. Maisha ya kwaya, commitment ni kama maisha ya ndoa, ni kama umefunga ndoa na kwaya. Hayana mchezo ndugu yangu. Mimi nimeishi maisha haya. Nimeishi maisha, ni maisha magumu, ni kama ndoa umefunga na praise na kwaya. Nataka commitment. Nataka commitment. Maana hapa hapo.